Mtazamaji,
Ule.
hakuna. Sasa kesi inaanza upya, we tunaondoka. We bwana mkubwa, twende. Bwana mkubwa.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Kwambia mtazamaji, mshikaji tumemuona kitambo kirefu kwenye game na kuna vitu vingi sana tunajiuliza. Labda swali moja tu nimuulize kwamba kuna utofauti gani kati ya ngumi za watu wa nje na hapa kwetu Tanzania, au labda wao wameendelea wapi ambapo sisi hatujafikia maendeleo hayo?
Wadhamini, unajua chochote kile ni wadhamini.
Nguvu.
Yes, kwa sababu wenzetu wabondia wa nje kwamba wana makampuni mengi, unakuta huyu ana hiki, huyu ana huyu ana hiki, kwa hiyo anapata kwanza kipato nje kabla hajapata ulingoni.
Okay.
Kwa hiyo muda mwingi anajikipu busy kwenye mazoezi, lakini unakuta bondia mwingi wa Tanzania kwamba wengi wa Tanzania kwamba kipato chetu mpaka tupigane, kama huna mechi huna hela. Kwa maana unakuta huwezi kufocus na mazoezi kwa muda wote.
Hiyo ndo mbaya hiyo. Kwa hiyo na muda mwingine unaweza ukawa kwenye mechi lakini unawaza mawazo anakupa nje, unawaza vya nje, mtoto hajaenda shule.
Unaanza kwenda shule nini nini, yes.
Huenda unaingia kwenye pambano lakini pesa iliyowekwa haiendani, haikizi mahitaji.
Haikizi kabisa.
Kwa hiyo akili haipo mchezoni tena.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza ukatuambia kwamba Dullah kuna siku moja kapanda ulingoni, labda akili haiko mchezoni, labda kuna situation nyingine ambayo ya kifamilia au labda nje ya ulingo, ambao kuna siku ambayo umeshawahi kupanda ulingoni alafu akili haipo ulingoni, yani kuna vitu vya nje unaviwaza kutokana na kipato ambacho kipo kwenye huo mpambano ambacho hakikizi vitu ambavyo umeviacha nje.
Ni kweli mechi nyingi tu.
Ha? Unaweza ukatukumbusha labda ulishawahi kupambana na nani alafu ukuwa mchezoni na unaamini kabisa hiyo issue ndio ilipelekea mpaka wewe kupoteza?
Kama mechi ya kwanza na Katompa ile.
Okay.
Yes, ile mechi sikuwa mchezoni kabisa.
Na kuna issue ambazo zilikuwa zinaendelea nje ya mchezo ambazo zikufanya wewe utoke mchezoni.
Yes, kwa sababu kwanza mguu nilikuwa na matatizo na mguu kama ulipata stroke fulani hivi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi, yes.
Kwa hiyo mawazo akawa dase hapa ninaumwa na nini, jamaa yake ni nani tena, inakuwa balaa.
Nikawa na changamoto.
Na hiyo issue ilitokea tu wewe mwenyewe au unaamini kuna namna fulani ilifanyika kama kukutoa mchezoni?
Ni mimi mwenyewe kwa sababu kuna kabla ya mechi hiyo kuna mechi ambayo nilicheza. Nilifanya mazoezi makali sana kwa hadi mwili nilioverweight.
Okay.
Yes, kwa hiyo nikajikuta kiafya kwamba nilitakiwa nisubiri nipumzike hata miezi miwili mbele.
Na wewe ukaunganisha kwenye mpambano mwingine.
Lakini nikaunga kwenye mechi nyingine, kwa hiyo nikajikuta kiafya siko sawa.
Na labda mwalimu wako akuliona hilo labda na labda
Niliona timu yangu wote walikataa, lakini mimi ndo niliforce.
okay. Uliforce kwenda kucheza.
Niliforce mimi kwenda kucheza.
Na unaweza ukatuambia kwamba labda shida ilikuwa maokoto kwamba
Yes, hiyo ndio pakubwa.
sure, lazima maokoto yatangulie kwanza.
Sasa una watoto wanasoma shule, unalipa takriban kama mimi hapa mpaka nalipa milioni 7,500,000 kwa mwaka.
Za gharama. 7,500,000.
Fee yao watoto wangu.
Hatari sana. Sema uzuri upo kwako vipi, chuma yetu au kuna pahala tumechukua tujalipa hela?
Hai chuma yangu babu.
Au sio?
Sasa mimi nitakuwa
Na vipi, ipo hii au kuna nyingine tena?
mama yake na mimi na yangu.
Au sio?
Mama kwake Sienta, ya kwangu hapo, mimi ya kwangu hapo isema Doto Magari anaita gari za Wambea IST.
Gari za Wambea.
Kwa hiyo
Lakini uzuri inakufikisha unapotaka kwenda na unarudi.
nanifikisha ninapotaka kwenda na vibanda kama hivyo, na kuna nyingine kwa ng'ambo hapo ya wapangaji wanapanga, na hapo mbele mlipoona eneo lote hilo langu.
Wanaishi.
Kwa hiyo
Du, hatari sana. Bana, hongera sana. Kuna wapambanaji wengi wao wakipata pesa wanaenda kwenye starehe, lakini wewe kitu gani ambacho kilikufanya ukawaza kusema ngoja ni invest kununua nyumba, kuna kujenga nyumba, kununua gari, lakini kuwekeza wekeza nyumba za wapangaji? Kitu gani ambacho ulikiona haswa?
wife
Waifu ndo alikusukuma wewe kufanya yote haya?
ndio moperative mkubwa sana wangu kwenye maisha.
Du, hatari sana. Na hapo ndo tunapata maana halisi ya kwamba mwanamke kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma.
Yaani siku zote nilivyokuwa kwamba mwanamke akiamua kujenga na mume wake atajenga hadi mtafika mbali. Lakini mwanamke akiamua kubomoa chapu kwa tu dakika 15.
Anabomoa. Ameshaharibu. Da, bana, hongera sana. Bila shaka shemeji amekufanya wewe ufike sehemu fulani ambayo hujutii.
Na tulipoanzia safari yetu kwamba chumba chenye cha kulala tulikuwa hatuna.
Mpaka leo mpo kwenu.
Yani maisha.
Wakati huo mnakutana, Dulla ulikuwa tayari upo kwenye ngumi au ulikuwa bado?
Niliwahi kuchezaga amacha huko.
Eh?
Nilichezaga amacha ngumi za mtaani.
Ah, mtaani mtaani nini?
Lakini baadaye nikaja nikaachana nazo, nikawa naishi na struggle. Kuna sehemu nikawa nafanya kazi naye anafanya kazi, ndio tukakutana.
Maisha kaendelea.
Ni miaka 15 mpaka mwezi wa 9 na miaka 15.
Miaka 15 mbona kama karibu sana, afu mmeshafika lakini parefu miaka 15, parefu sana.
Karibu miaka 15. Unaona mtoto wangu wa kwanza huyo hapo.
Na mpaka sasa hivi mna watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Ai bana, hongera sana, miaka 15 mwingine una watoto wanne watano hapo. Maana si unajua tena, maana uchangamfu usiku nini, mambo yanakuwa mengi kidogo.
Inategemea sasa na uzazi wa mama.
Ah, mipangilio yenu.
Wa operation. Kwa hiyo tulifanikiwa kupata watoto wanne, mtoto mmoja bahati mbaya tubaki na watatu.
Okay. Okay. Ah, okay. Dai bana, pole sana, pole sana. Na labda tunaona sasa hivi maisha yako yapo Chanika na nini, na huoni kama umekaa mbali kidogo na mjini? Maana wengine wanatamani wakae mjini pale center kule na nini. Hii ikoje wewe umekuja kuamua kukaa pembeni?
Kwa nini inaitwa jimbo, ila jimbo gani?
Eh?
Hii wilaya gani?
Ilala au ni mjini na
Sasa Dar es Salaam kuna Ilala, Kinondoni, Temeke.
ndo wilaya zilizopo mjini.
Ndio mjini. Filipo Mpango anaishi Ilala.
Au sio?
Hapo nyuma yangu jirani yangu, wa makamu wa rais.
Eh.
Umeona hilo poli hilo?
Eh.
Hilo ng'ambo hapo ndipo alipoishi Filipo Mpango. Simon Sirro pale kwenye barabara ulipokunja kona pale ndio nyumbani kwake.
Bana, kumbe tupo mjini ambako wanakaa matajiri. Umeona tajiri mkubwa huyo hapa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho umesema kwamba wife ndo alikusukuma mpaka kufanya maendeleo haya yote. Na je, unajutia hata mara moja kwamba zile hela si ningekuwaga nimenunua hata range hata 3 4? Haujutii kwamba wife kukusukuma wewe ununue nyumba, ujenge nyumba na nini?
Sasa hata sasa hivi wenyewe ukija hapo gonga mlango, ukigonga hodi hapo kwanza lazima ujue kabisa nitakayetoka baba mwenye nyumba. Hasa najutaje?
Da, hatari sana bana. Bana
Mama majirani wote wanajua kabisa baba mwenye nyumba ile yule pale.
hapo sasa, na wakati tunakuja na bodaboda ulivyotuambia tuulize, tumwambie tu kwa Dulla Mbabe moja kwa moja, bodaboda akasema haya nyumbani kwake pale. Umeona, na mtaani kwako hapa kila mmoja anakufahamu. Je, haikuletei ugumu wewe kuishi na majirani kama bondia au kama mtu ambaye ni maarufu? Haikuletei changamoto yoyote mtaani hapa?
Hapana, hamna changamoto na mtaa wenyewe wote umeandikwa Dulla Mbabe Street.
Du, hatari sana. Na unaishi vipi na majirani labda wewe fresh?
Tunaishi kama hivi kwenye story, napiga story, kuna muda natoka naendelea shughuli zangu. Unajua binadamu ukikaa nao siku zote mkiwa sana in deep sana, ipo siku mtatokeana tofauti.
Ni utofauti ya.
Kwa hiyo tunakaa kwa step. Sometime nipo nao, sometime naendelea shughuli zangu.
Ukizingatia wewe ni mtu mkubwa, kwa lazima kutengeneza brand. Inapotakiwa kuonana mnaonana kwenye matukio. Vipi kwenye labda kwa mfano mwizi ana nani, umeshawahi kushirikisha bwana kuna mwizi anasumbua sumbua, mtaka umfinye kidogo ili akili mkae sawa?
Kwanza namshukuru Mungu alhamdulillah kwa mtaa unaokaa. Kabla sijaweka geti, sijafanya chochote, nilikuwa naacha ndoo zangu za maji pale, ndala, viti vyote vinakaa hapo nje, lakini hakijawahi kuibiwa hata kitu kimoja.
Haujawahi kuibiwa?
Sijawahi kuibiwa.
Na unaamini kwamba jina ulilonalo ndo linasababisha ambavyo watu wakuogope labda?
Hapana. Kwanza mazingira wa mtaa jinsi ulivyo.
Okay. Okay.
Hakuna wanani. Unajua 95% kutokana na mazingira yalivyo ndivyo kuna kitu kitakuja kuja kutokea.
Yeah. Ah, okay.
Kwamba kwetu sio wavuta bangi sio wengi, hawavuti, wahuni sio wengi.
Hamna wahuni.
Kwa maana hiyo yeye mwenyewe muhuni kwanza anajistukia, atapata wapi kampani hapa ya kuja.
Ah, okay, hamna.
Na tukiachana na hilo, na ni kweli siku kama mtu atakuja kuiba, kazi itakuwepo.
Shughuli itakuwepo.
Lazima iwepo.
Lazima aweze kunena kwa lugha kidogo.
Lazima.
Bana, huyo ni Dulla Mbabe, ni mtu ambaye ni tunajua shughuli zake. Ukiweza kumletea uchangamfu basi anakufinya kweli kweli. Na nikuibie tu siri mtazamaji, nimeweza kuwasili hapa kwa uchangamfu mkubwa, na baada ya kufika hapa sijabisha hodi kwa sababu mimi ni officer na siwezi kuogopa lolote, kusema kweli siwezi kuogopa lolote. Na
Yaani huwezi kuogopa wote hapo kwa mtu?
nani, nani? Nitaka kujisahau kidogo.
Ngoja bwana. Unajua hapo kwangu.
Kwako kweli.
Sasa huwezi kuogopa vipi yani?
Huko mtaani nikiwaga tu huko.
Nyosha maelezo.
Nikiwaga tu nje huko siwezi, niko kwenye amani hapa, nipo kwenye amani na ndo maana najiachia. Tunaona hivi mna mahusiano na Mandonga?
Mwanangu sana sana.
Mshikaji wako. Na mmeshawahi kukutana hapa kwenye pambano?
Kupigana mimi na yeye au kukutana vipi?
Ulingoni.
Kwa sababu kukutana tunakutana kwamba tunaenda kuangalia pambano pamoja. Lakini mimi na yeye
Ah, hivi kumbe mabondia mnaweza kwenda kushuhudia mwenzenu anavyoenda kupambana, mnasapotiana? Du, I say. Hivi na Mandonga labda hamjawahi kukutana kwenye pambano labda?
Kwa kupigana haiwezekani, hatujawahi kupigana mimi na yeye.
Hamjawahi kupigana.
Na hatuwezi kupigana kwa sababu ni mtu tunaheshimiana sana.
Mnaheshimiana lakini kitita kimewekwa hapa bwana Dula.
Hapo sasa huko sasa unapokwenda sio kwenye hela.
Tunataka utufinyie mtu huyu bana. Kwenye hela mzigo ukikaa mezani unafinya mtu.
Unaweza mkafinyana.
Na hivi ishawahi kutokea kwamba mtu anakwambia bana, mmepangiwa pambano, halafu bondia mwenzako anakufuata bana, sikiliza, ili pambano bana, uongozi wangu unataka heshima. Kwa hiyo cha msingi na wewe una namba kubwa, una jina kubwa. Kwa hiyo cha msingi nitaka unisaidie wewe, ikifika muda fulani nikufinye uanguke, halafu mimi nitakukatia mzigo. Hivi inatokea kitu kama hicho? Mtu ananunua pambano na wewe umeshawahi kuuza pambano labda?
Sijawahi kuuza, lakini juzi tu ilinitokea nikiwa London. Katika jiji ya Everton. Ilitokea issue kama hiyo. Kwa hiyo
Bosi kaja, Fogo kaja bwana, na chochote.
naongea na shida yao tukashindwana. Ndio maana kuna fitna wakafanyia.
Ah, okay. Kwamba walikuwa wanataka kuweka mzigo ili kusudi ngoma Ah, okay, haukuwa mzigo wa kutosha.
Hapo wameweka mzigo wa maneno. Maneno.
Ah, promo nyingi ya maneno maneno tu, hamna chochote.
Maneno bwana, nataka kiasi fulani weka waweke.
Yeah, sure. Kwa sababu inabidi mtu anaposema hivyo, weka mzigo, weka mzigo, ngoma ipigwe, mnaandikishana pale, imekuwa hivi, imekuwa hivi, fresh, maisha yanaendelea. Na kwa hiyo Mandonga hauwezi kupigana naye.
Ni mwanangu tunaheshimiana.
Lakini labda mzigo ukiwekwa.
Labda mzigo ukiweka, lakini mda ni mtu tunaheshimiana kweli.
Ikitokea umemfinya pale, na je, kutokana na heshima mnayoheshimiana, uko tayari kwamba mzigo ukiwekwa labda baada ya kuona sasa nitamwaibisha bro hapa, ngoja nipigwe tu, inawezekana au
Kupigwa haiwezekani bro.
utaharibu jina.
Nitapigwaje sasa?
Umeona Dullah Mbabe amechekelea, amesema kwamba mwenyewe anajivunia meno, anang'ata kwa sababu Mandonga
Nang'ata nang'ata nini sasa? Mbona sikuelewi?
Umeona amefurahi kabisa kwamba Mandonga yeye bana aking'atwa kidogo analia kama punda. Ah, sasa bwana mkubwa ndo anajivunia hayo meno. Umeona meno yake yamekaa kama ngili. Huyu Dullah Mbabe meno yake yamekaa kama ngili.
Sikia. Unaharibu maongezi. Naona unaharibu maongezi. Unachohoji tofauti na unachokipeleka tofauti, utatoka nje. Umekuja na mlango gani?
Ngoja naongea vizuri vile. Na mtazamaji, umeona sasa bwana mkubwa amezidi kukazia sasa, ameweza kunikwaza. Umeona anamshika hivi afisa sasa hivi kinachoendelea na kwa nini ang'ate wenzake ulingoni. Sasa kinachofuata kinachofuata sasa hivi siogopi lolote mtazamaji.
Wewe hapa unajua ni kwa
Dullah Mbabe ni hamna sasa wewe unaenda hamna, nisamee.
wewe unasema unasemaje? Unasemaje? Unasemaje?
Mtazamaji sasa huyu anaenda serikalini. Wewe bwana mkubwa sikuogopi, hizi ni nyama tu.
Niende wapi?
Wewe tunaenda, wewe unaenda serikalini.
Niende wapi?
Wewe unaenda nani?
Nitakushuti.
Hamna,
Nini?
nisamee Dula, nisamee Dula, ni kweli kabisa, najua kaka, najua.
Nini? Unajua kwa mitaa kwangu?
Ni vitu vya kawaida tu. Mtazamaji,
Mlango unaingia sio ule.
hakuna sasa, kesi inaanza upya, wewe tunaondoka. Wewe bwana mkubwa twende. Bwana mkubwa. Dullah Mbabe ameanza jeuri. Dullah Mbabe ameanza jeuri. Hamna,
Niondoke na wewe?
natoka kaka, natoka kaka.
Nikuingize nani?
Natoka mwenyewe kaka, natoka. Natoka mwenyewe kaka.
Niende na wewe ndani au?
Hamna, natoka.
Changamka. Changamka. Changamka.
Sasa. Natoka mwenyewe. Kameraman na wewe toka, atakupiga huyo. Wewe vipi? Mtazamaji, hakuna lolote na Dula mwenyewe ni mbwa kama mbwa wengine na siogopi lolote. Hovyo hovyo.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.